Naam, ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa Farnes TV popote pale uliko ambako unaendelea kutufuatilia vyema, na hii ni Farnes TV. Hapa niliko bana ni kwenye uwanja wa maandalizi wa timu ya Black Eagle, na hapa mbele ya skrini niko na kocha atakwenda kutuambia mawili machache kuhusiana na kile ambacho amekwenda kujiandaa dhidi ya mchezo wa hapo kesho. Karibu kocha.
Asante sana ndugu mtangazaji, nimeshukuru sana kwa kuja kututembelea kwa siku ya leo. Ni vyema sana kwa sababu mwenyewe unaangalia unaona ni jinsi gani wachezaji wanavyojiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho. Naamini hata mwenyewe unaangalia timu inavyopendeza na mafanikio makubwa kwamba kesho tutapata kuendelea kupata ushindi mkubwa, kwa maana timu yangu naiamini. Ukiangalia vizuri nimetega kikosi ambacho kitaanza kwa madefender pamoja na mastrika wangu. Kwa hiyo nawachunguza na nawaangalia vizuri kwa jinsi gani wanavyocheza, na najua nimeshajua mazuri na mapungufu ambayo yapo. Kwa hiyo timu yangu iko vizuri kivile. Naamini kwamba mpira ni mashindano. Mpira ni mashindano, kwamba sio vita, mpira sio vita, mpira ni mashindano tu, kwamba kuna mafanikio makubwa sana kwa timu yangu, lakini tujue katika mpira kuna vitu vitatu: kuna kufunga, kufungwa na kudraw. Yote ni matokeo ya mpira, lakini naviamini kikosi changu, naamini mpira wa kesho utakuwa vizuri sana.
Ya, ndio kocha, tungetamani kujua kwa maana kesho Jumamosi timu ya watani wa jadi watakuwepo tena uwanjani hapa hapa nyumbani, ina maana watani wote wawili watakuwa uwanjani. Vipi kulingana na matokeo yako uliyoyapata ya 1-1 na matokeo ya watani wako ambao walipiga 5-4, vipi kwako inakupatia taswira gani kwenda kesho?
Kibinafsi mimi niseme nimeshukuru kwa sababu kufunga kwao walipoenda pale Michigan, naona walipata mafanikio makubwa.
Ndio. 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 Ndio.
Hili lilikuwa ni sifa kwa ajili ya mji wetu wa Kwasir, niwapongeze kwa hiyo. Na vile vile tulivyofanya drone na ndugu zetu kutoka pale Chicago, yale ni matokeo ya mpira, kwa sababu tulikuwa tumeshawafunga, lakini kufika dakika 3 za kuongeza nao wakawa wamesambazisha ile goli, wakawa wameingiza goli la kusawazisha. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo nina matumaini makubwa kwamba wanakoenda wao nawatakia mafanikio mazuri, na sio tutakapocheza huku tuwe na mafanikio mazuri, kwa sababu ndio sifa ya mji wetu wa Kwasir.
Ndio. Ndio, tunaona kikosi kilivyojiandaa leo kama tunavyoona kwenye uwanja wa mazoezi, lakini pia tunaona uhaba wa wachezaji.
Ndio.
Si kawaida kuona timu yako wachezaji ni wadogo sana.
Oh, asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba wachezaji kuna baadhi ya unajua maisha yetu ya Marekani ndio hivyo, schedule zao zimesoma leo kufanya kazi, kwa sababu ile waandae siku ya kesho kuomba ruhusa ya kuja kucheza mechi, lakini na mimi tuliandaa nao vizuri. Hapa ni kama vile kumekosa tu wachezaji wangu watatu, lakini kikosi kiko vizuri sana. Hapa pamekosa goalkeeper mmoja na defender mmoja na striker mmoja.
Basi. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapo ndo kikosi changu kitakuwa kimekamilika kwa siku ya kesho.
Ndio kocha, kulingana na muda wako tuchukue fursa ya kuwaahidi mashabiki wako wa Black Eagle dhidi ya mchezo wa kesho.
Oh, asante ndugu mtangazaji. Ni kwamba mashabiki wa Black Eagle msihofu, msiwe na shaka kwamba kuna mechi zingine tunakuwa tuko, lakini mechi ya siku ya kesho kuna matumaini makubwa ya kupata ushindi. Kwa hiyo nawaalika sana, njooni mkaone timu yenu kwa siku ya kesho, ili mshuhudie mtanange ambao utakuwepo pale, ili uwepo wenu pale kwenye uwanja ni kuwapa wana wachezaji motisha kusema kwamba tunaangalia na mashabiki wetu.
Ndio.
Kwa hiyo karibuni sana na muje vizuri sana msapoti radio yetu ya Vanessa TV, kwa maana inaleta msisimuko katika mji wetu wa Kwasir.
Farnes TV. Ndio.
Muisapoti na muipende na